Mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zinajiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania, tukiwa tunazungumzia masuala ya kiusajili katika kipindi cha dirisha dogo la usajili msimu wa 2024/2025. Taarifa nilizonazo ni kuhusiana na klabu ya Young African ambayo ishasajili wachezaji kadha wa kadha, kilichobaki ni kutambulishwa. Leo ninao majina ya wachezaji wawili ambao wamesajiliwa ndani ya klabu hiyo na kinachosubiriwa ni utambulisho juu ya wachezaji hao. Mchezaji mmoja anaitwa JONATHAN IKANGALOMBO Kapela ambaye ametokea katika klabu ya AS Vita. Huyu ni winga ambaye tayari usajili wake ndani ya klabu ya Yanga umekamilishwa, kilichobaki ni kuona mchezaji huyo akitambulishwa. Lakini pia jina lingine ni Lameck Lawi, beki wa kati kutokea klabu ya Coastal Union, naye ni jina ambalo tayari klabu ya Young African inadaiwa kwamba usajili ushakamilishwa. Usisahau kwamba Lameck Lawi alitambulishwa na klabu ya Simba katika kipindi cha dirisha kubwa la usajili kama mchezaji wao, lakini baadaye Coastal Union wakaja kupinga madai ya kwamba wamekubaliana na Simba katika usajili huo. Sasa baada ya Yanga kudaiwa kwamba wameenda kukamilisha usajili na Lameck Lawi, Simba nao wameweka pingamizi juu ya usajili huo wakidai kwamba wanahitaji pesa ambao walitumia au pesa ambao walimlipa mchezaji katika masuala ya kiuhamisho. Lakini ndio usajili mkubwa zaidi ambao unazungumzwa kwa sasa, Yanga wakiwa wanahitaji nguvu zaidi katika eneo la ulinzi, wakiwa wanahitaji kuongezea wachezaji. So Lameck Lawi ni jina ambalo linatajwa hadi sasa Yanga kwa limekamilishwa katika masuala ya kiusajili, lakini pia na mchezo, lakini pia na jina la Ikangalombo Jonathan Kapela. Kwa masuala haya na mengineyo, lakini pia na usajili huu ambao unaendelea ndani ya klabu ya Young African, unaweza ukashare katika upande wa comment ya comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.